Amani ajitambulishe mwenyewe ili tuweze kumjua vizuri, nisije nikakosea jina. Can you please introduce yourself?
Sure, thank you so much for having me. My name is Kasiva Mutua. I'm from Kenya. I am an all-round artist. I play percussion, na produce, naimba, nacheza gitaa, nacheza kidogo, nachekesha kidogo.
To be honestly, nimemwona ukiwa una perform, lakini pia ulikuwa yani unaweza kufanya vitu vingi sana ukiwa pale on the stage. What the secret behind?
Yani hamna siri, tuseme tu ni the love of music that I have. I really love percussion. Nilianza kucheza nikiwa mdogo sana na nimegrow nikicheza percussion. Sasa nimeongeza skills zangu kama kuimba, gitaa, alafu nikamea mikono kama nane hivi, so I multitask and I make it fun.
Yes. By the way, kabla tujaenda mbali, nani amekudesign kuanzia chini mpaka juu? I really love your outfit.
Thank you so much. My outfit was made by Adiva Fashions. Wapo pale Nairobi. Plug them, plug them. Watakuseti proper.
Kwa hiyo wametua mpaka hapa kuhakikisha kwamba unaonekana vizuri usiku wa leo.
Yani wame make sure yani napendeza. Asante sana Adiva Fashions Nairobi.
Okay, now tuongelee kuhusiana na Access. Vipi, unaionaje Access na pengine imekupa motisha gani katika kufanya show zako zingine ambazo zitakuja baadaye?
Yani napenda hii conference sana kwa sababu the first time nilienda Access ilikuwa Nairobi, nadhani mwaka wa 2018 labda ama 2019, just before the pandemic. Na nafurahia sana that Access inazunguka katika hizi nchi, at least inapatia kila music industry ama sector opportunity ya kuweza ku network ama inaleta, unajua, inaleta biashara kwenye hiyo nchi. That's very important. Number two, napenda sana kama Access wameanza kupush female empowerment ama female equity na kuweza ku create spaces za wanawake kwenye music industry. Kuna gender at work ambao ni wanawake ambao wametayarisha stage. Yani sisi tumepanda stage, tukienda sound check tunapata imetengenezwa vizuri, tumefanya sound check, everything has been run by women. That's very commendable 100%. I am a very strong believer that tunahitaji equal spaces za kufanya kazi, na pia unaweza kuona kama artists ambao wamecheza mwaka huu, yani it's very intentional that kuna wanawake zaidi. Tumemwona Siti Muharam, tumemwona Sho Madjozi, tumemwona Zolani and the Feminine Force na wengine. Yani it's been really really encouraging, na pia unajua kuwa watch wao na kuona wanawake ambao wana nguvu katika music industry sio kazi rahisi kwa mwanamke, lakini unaona ukiwa na example unaendelea kupush mbele. So hongera sana Music in Africa, hongera sana Access 2023.
Waongeze nini cha mwisho katika show ambazo zitakuja wao sasa kama Access?
Tungependa kuona artists kutoka nchi zingine kama Swaziland. Unajua tuko curious about mziki unaotoka kama Liberia. Unajua sasa kama wanaweza kuwaleta wasanii kama wanaweza kutufungua sana pia akili zetu na our knowledge of music, tuweze tu, unajua, tusisikize singeli peke yake ama tusisikize, unajua, nyimbo za kutoka Nyanza for example kule Kenya. Tuweze kuexpand our ear, tuweze kusikia mziki kutoka Misri, Chad. Unajua kuna nchi ambazo yani zimejificha ficha sana kimuziki, tunataka kuwaona wasanii, so na encourage sana kama funders pia wanaweza kutoa hela ndio iwezeshe wasanii kuweza kusafiri na kuweza kufika kwenye conference hii.
Thank you so much for your time. Hebu zungusha hivi kidogo waonyeshe outfit yako.
Karibu sana.
Yeah, it is what it is. Yeah. Thank you so much.